Ngambia Yesu anakaribia kurudi, unapiga wambia gani? Huyu aliyekufa saizi ni kielelezo yetu kwamba iko siku Yesu mwenyewe tutalala hapa. Yesu anakaribia kurudi, unageuza nia zao, unawapiga injili, hata waikudharau. Wakisema pumbavu wewe umechanganyikiwa, waambie sijachanganyikiwa, nimeleta habari za Yesu, nimegeuza nia zenu ielekee kwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kinachokuletea shida unamwonea haya Yesu. Ukimwonea haya Yesu mbele za watu, atakuonea naye haya mbele za malaika na mbele za Mungu. Na kisha kuonea haya wewe huwezi kuomba kitu ukapokea, sababu mlango wa Mungu iko wazi kwa mtu aliyejitoa. Hivi mimi nilikuwa natembea kilomita 20 kwenda na kurudi, nanyeshewa na mvua ya vuli na masika. Kuna siku nanyeshewa na mvua ya mawe, lakini sijachubuka. Lakini nimetembea, ni usiku, alafu ni giza, alafu imekuwa totoro, natembea bila tochi. Sina hata wakati huo simu ya tochi, hakuna simu wakati huo. Natembea totoro, alafu bado navuka korongo ambaye ni giza, alafu unatembea na mvua hiyo. Hebu niambie, ningekuta ni ungefanyaje? Nasema hivi Mungu hana huruma kweli? Anaachia mvua mawe wakati nimetoka kwenye injili. Nikamwambia Mungu, hii ndiyo matunda. Siku ukumbuke nimenyeshewa na mvua. Si ukumbuke nimepigwa na mvua mawe. Si ukumbuke nimepita gizani. Ili unipe mema. Sema amina. Haleluya. Kinachokutesa wewe, wewe ni mstaarabu. Wewe ni mlokole mstaarabu. Hutaki shida. Hutaki watu wakuone ni mbaya. Maanake kwanza una kidomodomo. Sababu mshuhudie Yesu. Wewe ni kinyonga. Ukiwa kwa lokole, haleluya, Yesu anaweza. Ukiwa kwa watu wa dunia ni kabisa. Wewe ni kinyonga. Kinyonga akiwa kwenye majani mabichi anakuwa mbichi. Akiwa sehemu kavu anakuwa kavu. Akiwa sehemu ambayo imechanganyikana na anachanganyikana. Sasa Mungu akikuangalia wewe ni kinyonga. Sasa atakujuaje wewe ni wa nani? Sababu kuna watu saa shida, Mungu yuko wapi? Sawa kuna shida. Dunia sana, kula raha sana, ponda raha kufa kwaja. Kula jeuri yako saa shida yako. Toa macho vizuri. Punga namna hii. Nyengee nyengee. Haleluya. Una miaka mingapi kwenye wokovu? Yesu nikamwambia muombe mtu fulani. Nikamwambia simwombei. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mama yake ana miaka 10 kwenye wokovu, lakini hamtaki Yesu. Mara anabangaiza ale jeuri yake. Ni live kabisa. Alilia mpaka akalia na kutoa makamasi. Nikamwambia lia sana. Ai, sina Mungu wa kumuita zaidi yako. Yaani kumuita Mungu amsaidie mtoto wako. Nitaanzia wapi? Unajua, ngoja nikwambie jamani, kuna watu wanamchezea Yesu. Alafu wanafanya Yesu kama vile si kama tambara bovu tu ambao utapeweka tu pembeni, utakuja baadaye umepata matope yako, unakuja unajikungutia. Mshamba mkubwa wewe. Yesu sio matope, Yesu sio tambara. Nakueleza ukweli, lazima uzae matunda. Hutaki tololee balaa. Toa macho vizuri na kueleza ukweli. Zaa matunda ikutambulishe. Ili saa shida yako ukimwita Mungu aliye hai, Mungu aseme yuko hapa. Bwana asifiwe jamani. Si amesema niiteni wakati napatikana, nitafuteni wakati napatikana. Kinachokutambulisha katika ulimwengu ni matunda. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisipokaa ndani ya mzabibu hawezi kuzaa matunda, kadhalika na nyinyi msipokaa ndani yangu. Yesu anasema hicho kitu. Wewe unataka kukaa ndani ya Yesu, wewe unakwea kwea tu, unakwea kwea tu, kwa sababu unakwea kwea. Sasa tayari mbingu haikujui. Sasa shida yako Mungu hakujui. Atakujulia wapi? Sababu huna matunda uliyazaa mpaka leo. Una miaka mingapi kwenye wokovu? Ambaye kuna kitu Mungu ataangalia asema huyu nikiangalia kile kitu nakumbuka kitu fulani. Dorcas kilichomfufua Dorcas asife ni matunda Petro aliona. Petro hakufufua Dorcas kwa sababu amemfufua, hapana, aliona matunda. Wajana walimuita, manake wajana walimuosha Dorcas, akasema hii kifo hatukubali, tunakata rufaa, tunakata rufaa. Wakasikia Petro yuko kwenye ile mchi. Aliposikia wakamwogesha, wakampeleka gorofani, wakamlaza kwenye kitanda, wakamtafuta Petro kwa bidii. Petro alipokuja Haleluya. Mwenyekiti ambaye tuko pamoja. Haleluya. Sitaki unitabirie. Haleluya. Petro alipokuja, wale wajane wakamwambia, Dorcas alikuwa anashona nguo za watumishi wa Mungu. Alikuwa anashona, yani yeye kazi yake ni kushona nguo za watumishi wa Mungu, alikuwa ndio kazi yake. Yani ndio matunda yake alikuwa anazaa. Alikuwa anashona nguo za watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ikaonekana nguo aliyoshona saa hiyo hiyo ndiyo akazimia, alafu akafa. Petro alipoona akasema hii ni ushahidi. Kama ni ushahidi na kwenda kukata rufaa ya Dorcas, hakuna kuonja mauti. Mauti mwachie kama alipomwachia Yesu. Akaenda mbele za Bwana, akawatoa wajane wote nje. Kaeni nje, mimi naomba na Mungu aliye hai. Akaingia kwa piga magoti. Piga magoti ya kwanza, piga ya pili, piga ya tatu, piga ya nne, piga ya tano. Dorcas akapiga chafya. Tis. Akanyanyuka, akaketi. Akampa maji, akawaita wajane, mtu wenu huyu hapa. Watu walishangilia. Piga Yesu makofi jamani kwa ajili hiyo. Leo kwa nini unamwombea mtu aponi? Mungu haoni kitu alichofanya. Unamwambia mtu badala ya kupona anazidi kuwa mgonjwa. Kwa nini? Mungu anaangalia huyu mtu alipokuwa mzima amenisaidia kitu gani? Alipokuwa ana ugonjwa huu alinitafuta mara ngapi? Je, alikuwa ananipenda kiasi gani? Mimi huwa nisikilize, Mungu anaponibariki ndo nazidi kumtafuta Mungu. Yaani Mungu anaponitendea mema zaidi, nazidi kuwa mdogo. Ndio nazidi kutafuta uso wa Mungu kabisa. Asiponibariki ndio kabisa. Lakini wewe kidogo tu asipokupa unachotaka, Mungu hata hayupo. Nimuomba kazi gani? Mungu hata hayupo. Yu hai, yu hai. Pumzi unayovuta ni ya kwake. Leo akitoa ile pumzi yako, wewe ni marehemu. Ni takataka kwanza, huna kitu. Huna kitu wewe. Muozo. Unanigia kitu gani? Yaani tulio tukale kapuzi. Hii, fanya hivi, fanya hii. Wewe ni hii, takataka. Unaingia kitu gani wewe? Mungu angalia sura yako, anaangalia matunda uliyozaa. Angalia sura ya mtu, anaangalia umezaa nini ulipokuwa mzima. Kuna vitu mengine akifuata mwili vinaanza kutafuta wanaume. Tingisha, tingisha wanaume, wanaume za watu, tingisha. Lakini kuna siku tingisha itaishia hapa, italiwa na wadudu. Italiwa na vidudu. Nakueleza ukweli. Wewe teka waume za watu na tingisha yako, teka tuone. Iko siku tunaona na wadudu. Sema Mungu nisaidie nisitingishe tingishe. Mungu nisaidie. Wewe unaua watu alafu unasema Bwana asifiwe niokoe. Hapana, unakula jeuri yako saa hiyo. Haleluya. Nimekuwa adui kwa sababu nimekueleza ukweli. Kama ananipenda. Haleluya. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa akienda kanisani anasinzia. Saa mahubiri analala tu. Alafu akisinzia, saa sadaka anatoa 1000. Anatoa 2000. Ni tajiri mkubwa sana wakati huo. Ana hela sana, alikuwa na hela sana. Hela yake ilikuwa ni ya makahaba na kunywa pombe na starehe. Sasa nikaitwa nikamwombea. Nikamuuliza Mungu niende nisiende? Mungu akanyamaza kimya. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akaniambia nenda. Lakini nitakachokuambia ndicho utakachosema. Nikawa kama Balaamu, nikamwambia Mungu nisamehe. Nisamehe kama Balaamu. Sababu Balaamu alikosea. Sababu aliambiwa mara kwanza usiende, lakini mimi sijaambiwa usiende. Alinyamaza kimya. Angeniambia mara kwanza nisiende, nisienda. Balaamu kosa moja aliambiwa mara kwanza asiende, lakini alipoona cheo na vitu vya thamani akashawishiwa tena kwenda kumuuliza Mungu, kumsumbua Mungu tena kumsumbua mara ya pili. Hajaniambia, alinyamaza kimya. Lakini nikaenda. Nilipofika kwake nikaambiwa muulize maswali matatu. Moja, alipokuwa mzima, je, alikuwa ananijua? Moja hiyo. Mbili, alipokuwa na hela yake, je, amenitumikia na hizo hela? Tatu, je, alishawahi kunishuhudia habari zangu? Nikaenda. Nikamuuliza yale maswali. Akaniambia hivi, nikienda kanisani nasema ukweli, nasinzia mpaka mahubiri imeisha. Kwa hiyo ikiimba natoa macho. Lakini mahubiri nalala tena fofofo. Ikimalizika mahubiri ndio naamkia hapo.
Si kweli jamani, kuna makanisa hivyo eh? Na wewe ilikuwa hivyo. Ah. Basi akaniambia hivi, sadaka unayetoa 1000, 2000. Nikamwambia ba 300,000, 400,000. Nikamwambia basi nafsi yako kwa wapi? Kwenye ba. Mahali ilipo nini? Alipo nini? Hazina yako ndipo na moyo wako. Sasa mimi Mungu namletea skirepa, alafu shetani unamletea original. Unamdharau Mungu kiasi gani? Nikamwambia yule bwana, ulishasikia habari za Yesu? Akasema ndio. Tena mke wake alikuwa mzee wa kanisa na alikuwa anampiga. Akichelewa sana alikuwa anampiga. Mpaka siku moja amemvua mke wake nguo, akampiga mke wake sana. Kisa amechelewa, amekuja saa 2 ya usiku. Piga vizuri. Alikuwa anampiga na fimbo kali. Nikamwambia okay. Sawa. Na ulishashuhudia habari za Yesu? Ndio. Sasa nisikilize. Mungu anasema hivi, ulipokuwa mzima hakuona matunda. Kwa sasa hawezi kukuponya. Ingia kwenye toba, kama atakusamehe, kama atakurejesha, rehema za Mungu ipite kwako. Lakini kama atakurejesha, utateseka mpaka utakufa. Alikuwa na kansa ya mifupa, ilikuwa inapasuka usiku, pas anapiga yoyo, yaani yoyo wake asubuhi, mchana, jioni, hapumziki. Ile kansa ya mifupa unajua ni mbaya sana. Sasa mifupa inapasuka ndani kwa ndani, inapasuka yenyewe. Yule bwana alikuwa analia, na wakati hakuna namna. Ilikuwa kuna Ocean Road ambayo ilikuwa inasaidia watu wa kansa, wakati huo ilikuwa bado. Yule bwana alilia, alikuwa analia, nisaidie. Nikamwambia sasa mimi sina namna ya kusaidia. Basi Mungu aniue. Nikamwambia Mungu hawezi kukuua, utalipia gharama. Yule bwana aliteseka miezi 3 akaja akafa, lakini hakutubu. Kwa nini? Mtu aliyeamua kuchezea kipawa cha Mungu huwa anafungua mlango wa kutubu. Matunda yako, fanya hivi, matunda yako inakufanya wewe uishi maisha ambayo Mungu anataka. Na unachokipanda leo ukiwa mzima ndicho utavuna baadaye. Utalipia kila kitu hapa duniani. Utalipia kitu gani? Unachokifanya leo, kama unafanya kitu fulani ukiwa mzima, kuna siku utalipia kile kitu. Kama umetenda mema, kuna siku utakula mema yako kabla hujaonja mauti. Kama ulipanda mema wakati unapokuwa na mzima ndani yako, utakula mema yako. Kama umepanda mabaya, utakula jeuri yako na hofu haraka mpaka ulipia hapa duniani. Malipo ni hapa hapa huwa. Ujuage? Kuna yule anasema malipo? Malipo? Biblia inasema kabisa, kama mwenye haki atalipwa hapa duniani, itakuwaje wasiomjua Mungu? Itakuwaje wasio haki? Itakuwaje? Kwa sababu